Tuliona kile ambacho kilitokea kwenye mechi ya Simba dhidi ya Mbeya City, ambapo moja kati ya mambo yaliyowashangaza watu ni pamoja na swala la Clatous Chota Chama kutolewa mapema, kocha Roberto Oliveira akamtoa, na baada ya mchezo alikuja akaeleza kuwa anataka wachezaji ambao wanacheza direct football, ile football ya moja kwa moja, kwa maana tukienda mbele basi tunaenda mbele moja kwa moja, hakuna longolongo. Ndicho ambacho alikuwa anakitaka kocha huyu, na ndio sababu akamtoa Clatous Chota Chama. Kwa tafsiri hiyo tunaweza kusema kwamba Chama kwa namna ambavyo anacheza na staili yake ya uchezaji huenda akawa hakidhi matarajio ya kocha huyu Roberto Oliveira Mbrazili huyu, kama ambavyo tumeona, na ndio maana akamtoa mapema, na inaweza ikawa ni ngumu labda kumtumia katika mechi zinazofuata, ni swala la kujiuliza. Lakini sasa jambo jingine ni kuhusiana na Aishi Manula, goli la pili la Mbeya City, namna ambavyo lilifungwa. Hakika ni jambo ambalo tunaweza kusema kwamba ni uzembe mkubwa ambao umeweza kufanyika na aina goli ambalo Aishi Salum Manula amefungwa hapo siku ya jana. Lakini kubwa zaidi, baada ya dakika zote 90 kutamatika katika mchezo huo na Simba kuondoka na alama tatu kwa ushindi wa bao 3-2, kile ambacho kilitokea ni mashabiki kuweza kumpinga kocha mgeni Roberto Oliveira na wakionekana kumkataa na kukataa maamuzi yake na kutokuridhishwa kabisa na maamuzi ambayo ameyafanya hapo siku ya jana. Kocha huyu alianza kulaumiwa tangu mashabiki hawa wakiwa uwanjani wakati ambao amemtoa Clatous Chota Chama, na alisikika mmoja kati ya shabiki ambaye yeye alisema maneno haya kwa ukali.
Hatumtaki huyo kocha, hatumtaki huyo, fukuza ile kocha huyo. Kocha gani ambaye akili hana huyo? Chama analalamika pale, anasema kwa makocha wengine sijui anakuaje sijui. Si bora ile kocha amenunua basi yetu. Umetunulia basi kama wachezaji wetu ile hela kocha huyo. Si kuna tushazoea kaka. Ashakubali matokeo yote. Hapa ni Costa, hapa ni nini? Alikuwa Beach Boy. Unataka kutuanzishia vitu vigeni sasa hivi sisi. Ah. Yaani hapana, watu hapana. Ndio tunatoa Chama.
Na baada ya dakika 90 kutamatika, mashabiki wengi walizungumza na kuonekana kutokufurahishwa kabisa na kocha huyo na namna ambavyo ameanza katika mchezo wa jana, na wengine wakisema bora angebaki Mgunda tu.
Na jazba mwalimu leo katukosea kiasi kikubwa sana. Sisi mchezaji yule tunamtegemezi kwetu. Na hii ina maana leo kapewa ile timu, ina maana leo ndo leo kabisa ile timu. Timu ana siku takriban siku ngapi ana ile timu? Mwalimu atufanyie hesabu ya mtu ambaye sisi tunajua kabisa kuna kitu anatusaidia. Leo mwalimu anamfanyia hesabu Chama dakika 30, Chama mechi namba 6, Chama atashindwa kuperform. Chama huyu unajua wewe, Chama ninamjua mimi.
Chama angepewa kadi nyekundu. Akishangetoka Chama. Angepewa kadi nyekundu kefanyia.
Sababu ipi ya kumfanya Chama apewe kadi nyekundu?
Amecheza rafu,
Ana sababu gani? Ana sababu gani kufanya Chama apewe kadi nyekundu? Anahisi Chama sababu ipi afanye kadi nyekundu? Eh bwana, tunatofautiana kwa sababu akili hazifanani. Chama kila siku sisi tunamuimba Chama. Sio mimi, sio wewe na kila mtu. Chama kwenye Simba ni mtu mkubwa, ni mtu muhimu. Umeelewa? Chama unamtoa dakika 30 mechi namba 6, yani Chama kashindwa kuperform mechi namba 6. Chama muda wote na saa yote anafanya kazi. Na ndio maana tumeona wale Tanzania hii hakuna mchezaji kama Chama, yani kubali kataa. Chama hakuna mchezaji kama Chama Tanzania hii. Yani klabu yoyote unavyojua wewe. Lakini leo hii
Lakini wachezaji toka mwanzo walikuwa kama wako kwenye morali. Ukizungumzia wachezaji wote
hakuwa na morali wachezaji wote karibu, si ndio? Lakini majibu ya Chama yatapatikana muda wote na saa yote. Ndani ya dakika 90 za Chama ni muhimu kuliko mtu mwingine yote ndani ya Simba Sports.
Kama mchezaji kama anakosea kocha Chama.
Vibaya mno, katukosea na katukosea sisi na Chama na Simba Sports Club.
Sijajua maoni yako ni yapi juu ya hili ambalo limetokea kwa upande wa Simba dhidi ya kocha huyu, kama ambavyo ameanza ikiwa ni mechi yake ya kwanza ligi kuu soka Tanzania bara hapo siku ya jana. Nini ambacho kitatokea? Naona tabiri zimekuwa nyingi, wengine wameanza kumtabiria huenda asifike Pasaka. Wacha subiri kuona kile ambacho kitaweza kutokea. Tuandikie maoni yako. Hii ni Uhondo TV na hizi ni update na taarifa za michezo kama ambavyo zinajiri. Mimi ni Top Score, Right Footer, jezi namba 7 mgongoni, Emmanuel Chazi. Nikwambie kumbuka kusubscribe, kulike, kucomment pamoja na kushare ili kuwa miongoni mwa watu ambao Unapata taarifa zetu kama ambavyo zinajiri.